Like, "Why, hapa zinabidi tu umenyenyekea cause Moha ukinifukuza surely naenda wapi?"
And what happened? Like ulijisikia aje as being now Lavender?
Mi nimekuelewa na najua huwezi fanya kitu kwa hiyo. That's why nilikuwa ala, huu ni Moha anajua kweli.
So siku mean a lot, siku mean like naweza fukuza, they are my family. Lavender, ukikuja upige place upate mwenye umekuwa ukikaa na yeye si your real mama, si your parent. What will be your reaction? What will you do?
Biza kwa time ulinipata niko na kalamu kwanza imetoka wapi nikakwambia nilianguka kwa stairs. Haiko ukweli. Cause nakumbuka hata nikiwa shule unasikia kila mtu anakuambia, "Oh, babangu amenibuyia kitabu." Watu wanashangaa babako ako wapi? Anakubuyia kitabu gani? Nimesikia sana nakwambia ngo utafute mama yako. Saa zingine unajua tu ile mtu akikufukuza kwambiangi toka.
Kweli.
Unaonanga tu msee ako cold kwako like matusi unapewa wewe hadi unashtuka.
I'll follow this up until you get justice. Where did you grow?
Okay.
And who is Lavender? Thank you for tuning in. I go by the name of Moha from Mohaclassictv. Happy Sunday. How are you feeling out there? How are you, Faustin?
I'm better.
How are you for Lavender?
I'm good.
I have my family hapa hivi by the way, tumetoka all the way from Pipeline na saizi tuko in this area. We are trying to talk about Lavender story by the way. The girl has been going through a lot, a lot, a lot, a lot. I posted a video hapa hivyo asubuhi about prank na ilileta a lot of mixed reactions za Moha, we ni nini Moha, we ni I never meant that. I never meant to be that way na nilifanya I just nilikuwa nataka kupima tu kama Lavender na Faustin maybe they are one thing ama they are one team. Second of all, ni kitu ishanihappenia kwa life, so nilifeel like nikiweka hapo hivyo inaweza kuwa a lesson to many. Never trust anyone ako kwa maisha yako, si ndio? Yeah, so siku mean a lot, siku mean like naweza fukuza. They are my family, I love them so much and all that. Yeah, so tafadhali usinichukulie vibaya, sinanga hiyo bad blood in me. Na maybe Faustin can clarify it up. Yes.
Yeah, unajua
How was the prank first of all? Let us clarify. How was it?
Moha, don't do that again.
Yes. Kwa nini?
The prank was good.
Yeah.
Ilinifanya nikachangamka akili pia.
Yeah.
Na mi nimekuelewa na najua huwezi fanya kitu kwa hiyo. That's why nilikuwa ala, huu ni Moha anajua kweli.
Ama ni mambo mengine tofauti.
Hapana, something can be. Na penya venye anapenda jokes zake hizi.
Yeah.
Of which pia mimi I also want to apologize.
Yeah.
I feel like pia mimi siku reaction yangu ilikuwa
Ilikuwa totally different. Yeah.
but nilireact, nilioverreact haraka na nikakuja kupata kumbe ni you are just nini kutuchangamsha akili.
Uli react, uli overreact, yeah. Yeah. Ne. Yeah.
Yeah, but we are good.
Yeah.
Sidhani kama unaweza fanya kitu kama hiyo. Yeah.
Naweza usiamini mwanadamu.
Yeah, so we are good.
Yeah. Yes.
Yes.
Lavender, how you feeling? How are you feeling this afternoon?
I mean niko best.
Uko best.
Eh.
Tell us about you. Sema tu niko best. Hai, unaona tu maringo ndani yako.
Wapi? Mimi sina maringo.
Si mmoja anakuanga best.
Anagonga best. Lavender. Ulichukuliaje hiyo prank?
We, nakwambia.
Yes.
Huyu Moha tunatoka hapa na tutawahi hapa.
Ah, unajua hata si hivyo. Mimi imagine hata sikuwa na like naweza react. Unajua nilikuwa piga hesabu niko kwake. So unajua kwa wenyewe unaweza expect anything.
Yeah.
So unajua ile like hata kana kufukuza but ile huwezi mjibu juu ako kwake. Nikapiga hesabu. Hapo inabidi nimenyenyekea.
Oh, inabidi you cool down.
Yeah.
Juu sasa I'm like unajua nikinyenyekea ndio bidhaa anaweza change mind.
Songa hivi kiasi tu kaka. Kuna gari inakuja hapo hivyo tafadhali. Songa Ken ukikuja hivi. Songa tena. Good.
So like I was like, "Why, hapa zinabidi tu umenyenyekea cause Moha ukinifukuza surely naenda wapi?
Where will you go?
Nyumbani nako ni kubaya." We, no.
And what happened? Like ulijisikia aje as being now Lavender?
Wewe nakwambia kitu iliniuma. Aya amekuwa
Habari.
Abidi iliniuma kiplan. So I was like, guys, somehow unaweza nitendea, unaweza fanya vitu hurumi.
Yeah. Oh.
But sasa unajua ilikuwa prank, so I mean niko best.
Ulisikia tu uko better.
Kwa hiyo unatoka kwa usingizi. Eh! Kwa usingizi.
Yeah. That is it by the way, zoea. Cause hujui kesho ni mimi ama ni Faustin ata prank, so enda tu ukiadapt maisha. Kama ushaingia online, enda ukiadapt maisha online pia. Na hapo ndo tunatoanga unga. Naweza sema, naweza ambia msee ana watch ama mtu ana watch. Hapo ndo tunatoanga unga, na the more we uploading videos is the more this family we are getting something to put in our stomachs.
By the way,
Na kama hatuja upload we don't get anything. So me uploading, I upload just nione these people they are doing good, tunavaa viatu, tunavaa shati and all is well with us, si ndio? So no hard feelings, that is it.
yeah, na tupate pesa ya mayai.
Na tupate pesa ya mayai. Yes, so Lavender, we just want to talk about your parents. Niaje?
We just want to talk about your parents. Si ni sawa?
Yeah.
Where did you grow?
Okay.
And who is Lavender?
Okay, be there.
Yeah.
Well, like tunaweza sema by the way, kuzaliwa kwangu, maybe sasa nikwambie ziko kwa birth certificate. I was born in Makueni, place inaitwa Kibwezi.
Yeah. Ulizaliwa Kibwezi.
Hivyo ndo birth inasema. Nikasomea Machakos High School, nimesomea tu huku mtaa tu Thika. So from hapo hivyo sijui like sijui more about myself. Unajua tu unajua maybe useme ile from ile kugrow ile una interact na mabeshte mnaongea. But sasa like pia siko that exposed to family member.
Familia.
Cause wajui wote. Ile unasikia uko na cousin but hata hamwezi ongea. So hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Nataka tu kujua uligrow na mom, si ndio? Ama uligrow na the mom and the dad?
Okay, I grew up with the mom. My mom.
You grew up with the mom.
Yeah.
I'm very sorry. This week I'll be going through Lavender's story about his parents and about his life. So Faustin, naweza omba sana kama tu unaweza tu tupea time we talk with Lavender.
Yeah, mi nitawapea tu time sababu najua detectives wanaendelea na nini yangu.
Yes. Na yangu. Yeah, sure.
Yeah, so nitashukuru pia nikitaka kujua story yake because nimepata ni blood.
Ni ukweli.
That's why hata unamwona saa yako kwako juu jana mi nilikuwa excited na nikaenda pale nikamwambia Lavender.
By the way, kulienda, by the way, tangu tuongelee wazazi, kulienda aje ukajipata home?
Kwako?
Yes, juu ulinipigia simu asubuhi ukaniambia, "You know what, Moha, I'm in." Kulienda aje ukajipata hapo hivyo ndani? Nini ili happen about your mom and your dad?
Si okay, like siwezi, like hapo siwezi jua, but so unajua ile Moha saa zingine unajua tu ile mtu akikufukuza kwambiangi toka.
Kweli.
Unaonanga tu msee ako cold kwako, like matusi unapewa wewe hadi unashtuka. So like nikaona pia mimi siwezi vumilia. Alafu unajua pia nilikuwa napiga hesabu like stuff ananiambia mbele ya mtoi, unaona pia mtoi like akizoea. Akizoea ifike akifika kuna age atafika hata mimi ndo atanirushia. So I was like acha tu niende place najua nitatulia kiasi.
Maybe in that conversation ashai kuambia that I'm not your mom ama I'm the mom? Ama umegrow ukijua this shit.
Okay, ajeni. Like ajeni hivyo, but like ukimeske sana kwambia ngo utafute mama yako. Like some me niko zile za like oh what? Hivyo tu.
Ukimess kidogo na kuambia utafute mamako.
Eh, ndio utafute mama yako. So unajua unapiga hesabu, unashangaa mama mgani tena.
So when was that? Ameishi kukuambia hivyo ukigrow ama amekwambia saizi umefika kwa hiyo?
Like ameishi kuniambia but sijai take serious. Eh, kwa unajua pia nilikuwa napiga hesabu like hata kina kuma but unanyamazianga.
Ni kweli.
Eh.
Lavender amepitia nini kwa life? By the time atoke place ametoka hadi afike hapa hivi kwa saizi, umepitia mambo gani kwa life kwa hiyo familia sasa umeisha?
Mostly tunaweza sema maybe ni inaitwaje, kudiscriminatiwa.
Umediscriminatiwa a lot.
Eh.
Na nani? The family members ama the mom?
Ah, okay, like kwa my hao watu najua huyo dem najua ka sis, yeah, amekuwa best. Amekuwa supportive. So issue iko tu kwa huyo mama. Eh.
Is she your real sister ama ni your step sister? The sister you
Aki by the moa, by the I can't really tell. Sasa nakwambia nime grow up nikijua mamake ndio mamangu. So nimejua sisi ni masista. So unless kuna kitu.
Kuna
Eh. But niko tu
Uko tu sawa. And about your dad and all that. Mama ashai kuambia mzee wako ako wapi, mzee wako anafanya nini and all that. Hizo ndo vitu nataka kujua kutoka kwako.
like okay, mi niliambiwa tu alienda kazi TZ. From hapo hivyo sijaiambiwa. Like hata nile tu unajua sasa once ashakwambia huwezi utashindilia kuuliza maswali.
Ni kweli.
Eh. Because nakumbuka hata nikiwa shule unasikia kila mtu anakuambia oh, babangu amenibuyia kitabu, watu wanashangaa babako ako wapi, anakubuyia kitabu gani? Sasa hivi kwa story ya baba, ukisikia mabeshte wako wanaringa sana baba zao inabidingi umenyamaza.
Kweli.
Okay, story na inakaribia kupatana na yangu.
Na yako. Yeah.
Yeah. So maybe kuna ka ukweli. Yeah, that's why hata naweza taka ni venye tumekosa tu hiyo madhe.
Hiyo madhe.
Naweza taka tukirudi tena pale tusikie tu pia yeye anasema aje.
Yeah.
Yeah. But at least right now tunajua kuna clue ya TZ kwa babake na babangu. Yeah, the same thing na wazazi walitulea. Mimi kwangu najua they are not my parents.
Yeah.
Yeah, na yeye maybe anajua kitu kama hiyo sababu amesema like the treatment was not kama haikuwa inafanana na wengine.
Having conversation with Lavender, mmeongelelea about finding your real father ama finding your real family ama where maybe where your parents came from.
At the moment I feel like tumekuwa too excited hadi tunasahau vitu zingine.
Yeah.
That's why hata kufikiria mara mbili nilimwambia twende kwa Moha, akasema Tuende.
Ni sawa.
Yeah. But hiyo ni kitu tunaweza tamani sana tukiona hii familia inaongezeka pia na watu wa real, si watu wameishi kututesa, watu wanatufanyia vitu zenye si za kibinadamu.
Kweli. Ni ukweli. Ni ukweli. Ni kweli.
Yeah. Mi naweza furahi sana tukipata mzae, kama mzae yuko inaweza kuwa best.
What are your plans being now a family ukiwa na Lavender? Nani wa kwanza by the way? We just wanna know ni nani mzee kati ya wewe na Lavender.
Nenda kuambie miaka yake nikwambie yangu.
Njoo tujue. Yeah, hebu tuambie wewe miaka yako.
Mi ni mkubwa.
Miaka yako tuambie tu.
Mi na turn 24 this month.
This month. Una turn 20, 27?
Ah, nini 27? Mimi ni mdogo. I'm 22.
You're 22. So wewe ndo mzee kwa the family.
Yeah, tusiseme mzee, tuseme tu mi ndo mkubwa.
Wewe ndo mkubwa. Watu uzee na ukubwa ni the same.
Yeah, mi ndo mkubwa and I feel like sasa nimepewa ile opportunity na God ya kutunza sister yangu.
Yeah. Ni ukweli, yeah.
Yeah. So that's why mi hata sahi.
So hadi ukioverreact asubuhi, by the way, mimi siwezi kuchukulia vibaya. It's allowed. Juu ukipata akipigwa makofi kwa barabara, unge react the same same way.
Nyewe sahi mtu anaingia tu kwa way yake, ai tutakatiana mbaya.
Yeah. Unaweza katiana mbaya. So what are your plans now? What are your plans with your sister, knowing that ndio ulikuwa unatuma hadi actually ilikuwa nasaidia your sister kusoma and all that?
Mi hadi na enjoy sana because ile pesa ingine yote ilienda waste. Hii ndo ile pesa yenye ilipata ilizaa kitu.
Imagine. Yeah.
So nafurahia sana.
By the way, Lavender, ukikuja upige place upate mwenye umekuwa ukikaa na yeye si your real mama, si your parent. What will be your reaction? What will you do?
I'll be like nitakuwa heartbroken. Cause okay, nitakuwa
Ni kwa nini? Kwani amekulea vibaya?
okay, siwezi sema amenilea vibaya, but like zile unajua, okay, mtu anaweza kulea vizuri but kuna zile maneno anakuambia of which zina hurt. So unajua kama mtu hii huwezi question mamako.
Ni kweli.
So inabidi tu umenyamaza. So itaniuma, but pia nitakuwa pia grateful kwake. Ndio nimefika hapa hivi, at least amenilea, amenipiga boost.
Amekupiga boost. What will you react? Ama what will you do as a brother?
Nikipata ni sister yangu na amekuwa akilelewa na mama mwingine.
Yeah. Ndio nigotee bazu.
For
Yeah, mpige di Juventus.
now hatutaki mambo ya kusumbuana na watu.
Ukoaje? Sema hi pale kwa kamera. Sema hello. Sema hello. Sema hello. Sawa, enda ucheze.
Yeah, so for me naweza taka tu kujua amepitia life gani hiyo yenye kutoka akiwa mdogo hadi sahi.
Yeah.
Yeah. Kama imekuwa life poa, there is no need ya kumnyang'anya huyo madhe ama kusema oh sijui hafai nini.
Ni kweli.
Hapo tunaangalia venye tutasapotiana wote sasa.
Ni kweli.
Yeah, but final nini decision itakuwa ya Lavender.
Yeah.
Yeah.
Napenda nilisikia ukisema huyu madhi hadi ilikuwa inafika some point na kunyonga na kufanyia vitu zenye hazifai. Ni ukweli ama you are trying to sugar coat?
I'm not trying to siwezi sugarcoat by the way. Unajua sasa ni heri mtu nikwambie ukweli. Cause like unajua kuna stuff hivyo tu siwezi, cause by the way kuna time ulinipata niko na kalamu kwanza imetoka wapi nikakwambia nilianguka kwa stairs. Haiko ukweli.
Iko stairs.
Wapi niliona nakwambia bila niligongwa.
Mama ndo stairs? Acha kuwa serious. Yeah.
Alafu unajua sasa sina mahali pa kuenda. Sasa hapo ndo unarudi tu.
Asi unaenda children's inaitangwaje human right.
Hey man.
Lakini sasa unajua
Unajua siwezi fuatilia. Pia unajua ukienda huko I'm sure obvious kuna do itahitajika. Alafu anapiga hesabu ni msichana tu mkubwa ambao tu what about ingekuwa ni mtu kama mtoi wangu, yeye anaweza fuatilia, but kwa msee kama mimi sidhani itakuwa hivyo rahisi.
Ni kweli.
Hizo ma procedure zote hizo mambo na ku commute from one place to another pia ina consume time kwa msee kama mimi.
Hauna nini ina consume na do.
by the way venye anasema ni ukweli. Unajua pia sometimes unaweza kuwa unapitia kitu fulani lakini unashindwa ufanye nini.
Ni ukweli.
Ukipiga hesabu ati aanze kushuka stairs, aanze kutafuta penye ataenda, like hizo rights nini.
Yeah.
Na mse kama huyu unajua akikuapproach ati kukuongelesha, utafikiria maybe anataka kuomba nini ama anataka.
Yeah.
So kupata msaada inakuanga ngumu, lakini for now mi nitamshughulikia where I can.
Ni ukweli.
Mi najua I will be there for her.
Ni ukweli.
Yeah. Mi hata saa hii napiga tu plan za kupata kanyumba.
But uko na nyumba bro? Uko na room? Ama una room?
Na niko nayo.
Uko na room, si ndio?
Wow.
Are you not comfortable?
I believe I'm comfortable.
Nice.
Sitaki tukuwekee mzigo sana because time is also moving, unaona?
Yeah. Actually mimi nilikuwa nafikiria hivyo pia juu as a man I feel so comfortable. Yeye anaweza feel comfortable juu ladies are all ladies. Ladies place anapata peace of mind.
She's always in.
Unaweza relax hapo miaka.
Anaweza relax hata miaka, yeah, it's allowed.
Yeah.
Hata wewe sijasema ni vibaya, but mtu kujituma pia.
Yani ile pia haufai kurelax sana hivyo.
Hufai kurelax, yeah.
Juu sasa unafanya nini kwa maisha?
Ni kweli.
Unafaa ufikirie tu.
Yeah.
Hata watu wakiamua kukusupport, wanaamua wana support nani?
Songa songa baba.
Unaona?
Are you ready to meet your parents?
Yeah. Bora tu niambie ukweli.
Bora ukwambie ukweli.
Unajua wewe by the way, because I think maybe tukienda like ata open up.
Oh, juu hiyo swali imekuwa na a lot of people. Is Lavender alikuwa na wazazi? Walikuwa wapi and all that. So mimi ime create a lot of awareness ama ime create a lot of si awareness, a lot of how will I call him, Mr. Faustin?
Tunaweza sema like ime create
A lot of
question mark somewhere.
suspension ama question marks, yeah.
Hata mimi nimepata maswali kama hizo nyingi sana, nashindwa nitajibu aje by the way.
Yeah.
So I think she's the only person mwenye anaweza jibu vizuri, na tukipata the mom tutampata tu.
Naweza ambia. Yeah.
Yeah, na for now at least tutakuwa tunaenda naye juu venye hajakuwa huko hizi siku kadhaa, tunaweza acha aende peke yake na
Pita tu. Yeah. Afanywe nini?
so
Afanywe bad. Unaweza fanywa bad, si ndio?
Wewe nakwambia.
Unaweza pata kesho umegwara hii hakuna sura.
Hapo jua sasa siwezi fight back. By the
Ni ukweli nayo. Yeah, so my people, on this week I'll be following Lavender. So if you feel like unataka kujua more about Lavender, just join me, join this live by the way. Na I know you'll just know more about Lavender story and where she came from. Tunaenda hadi Kibwezi. Umesema ni Kibwezi? Tunatembea Kibwezi, so watu wangu wa Kibwezi mtuongoje sana hapo hivyo. Lavender amesema alitoka. Nikawa tutapitia hapo hivyo. Si ndio? Si ndio? Ama utake?
Nataka kujua ukweli.
Unataka? Yeah, so thank you for watching this one.
Yeah, mi nashukuru sana.
Yeah.
Yeah, na kwa mafans wako. Yeah, mi najua pia walikuwa na wana nini tu, lakini they are good people na wanajua huwezi fanya kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Na I'm hoping that finally ile siku tunasema umekamilisha story ya Faustin na Lavender, tutakuwa somewhere na tuko na wazazi na tuko na like something ya kusema thank you very much Moha and your people.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Yeah, mi hata nikikaa kwako ujui huwa nasema tu thank you kila, yani kila saa najiambia tu thank you, thank you.
Kweli.
Ni venye tu sasa.
Kweli. Well, thank you. I appreciate that a lot. Hakuna mwanaume kujiongea hivyo ama kutoa ku open up inakuanga so inaweza ita nini?
Ni kama mwanaume ku open up aseme anapitia kitu fulani.
Ni so ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu.
Inakuanga ngumu.
So Lavender, we love you.
I love you too.
We just wanna wish you well.
Thank you.
It's on a Christmas. It's a festive season. Take your boy somewhere. You enjoy, you people. You have a good time. And know that I'll follow this up until you get justice and you get your real place. So ni sawa?
I bet I'll be faithful.
So don't worry about me. Don't worry of what we are doing in darkness maybe. Penda kitu iko kwa mwangaza kama hii sasa. Si ni sawa?
Yeah.
Na nilikuwa na create hiyo content ya asubuhi to tell you that you can do more of that. You can prank your brother, you can prank me, you can open a YouTube channel, do that. Juu nilikuambia kitambo hautauza maharage. Si ni sawa? Come this side, come this side please.
Yeah, by the way.
Si ni sawa? Come this side please, come, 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 utagonga na gari, come, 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 come. Good. Yeah, so that is it. Na Lavender, I just wanna wish you well.
Yeah.
Si ndio? So si tutaenda home, si ndio?
Yeah.
Ama mnaenda hivi?
Acha kwanza tuende tukae chini tuone venye we discuss about tomorrow na venye tutapata.
We discuss, tujue venye tutafanya. By the way, tumetoka all the way kutoka kwa Lavender na nilikuwa nataka kuingia live with these two gentlemen. Wameniomba sana at least wapate sama wanaweza ita home maybe ni ama naiongea kutoka kwa mdomo wangu. Mbona usiongee kwa mdomo wako?
Yeah, mi naweza sema kupitia support yako na your people, at least if we can get a place, a home, hata kama ni ka single room, yeah, of which bado kuishi na sister yangu for 1 month ama 2 months haitakuwa mbaya sana.
Yeah. No. Yeah. Inaweza kuwa fit. Ni kweli.
Yes,
But you are going on next week.
tukianzia like
Ukienda next week ata survive aje? So mimi nilikuwa idea yangu ni just uniachie the Lavender. If you are going back to Qatar, you just go and work kuliko mwachie akiwa peke yake. Mimi kama akiwa na mtoto apata a lot of hard time. Maybe uniachie ukirudi Qatar nipige pige naye kiasi.
How do you say about that?
Kukuachia si eti inaweza kataa, lakini inaweza taka sehemu ako comfortable, but pia sasa ukiangalia situation yake ni sehemu yenye anahitaji extra mtu extra eh.
Yeah. Mtu extra, yeah, sure.
So bado akipata hao juu ako na yule msichana mwingine inaweza kuwa poa juu sometimes wewe unaweza kuwa huko na wewe ni mtu single, unaona?
Oh, yeah. Ni kweli naye. Oh, nataka time. Nataka time. Yeah, so lakini mi by the nitadate very soon. Or next month unaweza shtukia niko na Muru. Yeah, so don't worry.
Yeah, so akiweza pata tu place yenye najua nitamwacha hapo na pia karibu na wewe ukimwangalia anapata chakula.
Yeah. Kweli.
Mi nikirudi kazi, I will stand with my family and you, na tutashukuru tu Mungu tuseme thank you God for everything.
Yeah. Thank you. Yeah, so thank you Faustin and thank you for Lavender for bringing us on the light. Actually, hiyo kitu imeleta a lot of weird, nimepigwa viboko sana online. Nimepigiwa simu, nimeambiwa Moha, sikujui hivyo na I did wrong.
You did wrong.
Yeah, yeah.
I'm good. Guys, I'm good, I'm good.
Yeah.
Yeah, tuko
You unakaa mko poa, unakaa so bored.
Na
I don't know why.
but imagine mimi niko best.
kuchoka.
Oh yeah. So twende, anaitwa nani? This girl.
Ashley.
Ashley. Come. We, so Lavender kuna YouTube channel. Umeitaje?
Lavender Tieno.
Lavender Team.
Hebu sema kwa sauti.
Lavender Tieno.
Oh, Lavender Tieno. Yes, so anamanajiwa na Ashley. Na naweza taka sana tukiwa na Ashley to come together, si ndio? Ashley, si twende home. Twende home. Yeah, so anamanajiwa na Ashley.
Na Ashley, kuja kwa kamera please.
Yes, ni sawa. So unaweza support this family. This is a big family by anything you have. So ni sawa. Kuna namba iko hapo hivyo chini, na pia ukitaka namba ya one of them ya Faustin, unaona ako na ka button phone, unaweza mreach out, mtapiga story zaidi. Si ndio? So thank you for your time and thank you for calling this one. I'm your guy Moha Classic TV and we are winding up. Let's meet on next video. Oh, thank you for watching this one. Twendeni wadau.